Wa habari, tuna barua leo ya wazi kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya Same, na nitaisoma kama ifuatavyo. Barua ya wazi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote, pamoja na changamoto mbalimbali unazokutana nazo, tunakupa pole kwa majukumu ya kuwatumikia Tanzania. Tunaomba angalau tupe dakika zako 5 kutoka jimbo la Same Magharibi. Kutokana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na maumivu, vilio, simanzi vinavyoendelea katika jimbo la Same Magharibi, kutokana na namna mbalimbali za kisiasa yanayoendelea katika jimbo la Same Magharibi, kutokana na dharau, kejeli, vitendo vya rushwa katika uchaguzi, leo tunakuja kusoma barua yetu iliyobeba maumivu na manung'uniko makubwa ya wanasame Magharibi. Awali ya yote, kutokana na vitendo vya rushwa, majibu mabaya na kejeli ya mbunge wetu Mheshimiwa Dr. Mathayo David Mathayo, hakuna maendeleo yoyote kwa takriban miaka 20. Hukumu ya mbunge Mathayo David Mathayo aka Goliath imepaswa kufanana na hukumu ya Mrisho Gambo pamoja na January Makamba, yaani jina kukatwa almaarufu kuliwa kichwa. Wembe huo huo uliowanyolea ndugu hao, imekuwaje haukumnyoa ndugu David Mathayo aka Goliath, bali mkaridhia jina kurudi? Hii inatupa picha ya yale aliyosema ya kwamba ana uwezo wa kumnunua mwenyekiti pamoja na Chama cha Mapinduzi. Kutokana na yafuatayo hayatupi kuelewa endapo mtafanya ndugu Mathayo kuchukua kuongoza Same. Jambo la kwanza, dharau, ana dharau kubwa sana kwa wananchi. Hakuna alichokifanya cha maana katika miaka 20 ya utawala wake. Tatu, anatumia fedha yaani rushwa kwa kutoa kofia na t-shirt, lakini pia na fedha kwa ajili ya kuwarubuni wanasame Magharibi. Mkifanya uchunguzi wa kina mtabaini kuwa jina lake kurudi lilisababishwa. Mkichunguza kwa kina mtabaini jina lake kurudi lileta simanzi, vilio, kelele, manung'uniko yasiyokuwa ya kawaida. Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan, ushauri wetu kama wanasame Magharibi, muda uliobaki wa kufanya upembuzi yakinifu hapo mjini Dodoma, wanani jina lirudi. Ushauri wetu kama wanasame, Dr. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, huu ujumbe kwa ufupi umebeba vilio, majonzi na masikitiko makubwa ya wanasame. Ushauri wetu, wako watu walitia nia na majina yakarudi. Katika hao watu wa 7 tunashauri angalau mchagulie mmoja katika hao watatu ambao ni P Mchome, Dr. Mnyone au Fatuma Abdalla Kange. Mkituchagulia mmoja kati ya hao, itaenda kukiheshimisha Chama cha Mapinduzi, itaenda kuleta matumaini makubwa sana kwa wanasame, itaenda kufuta machozi ya wajane na yatima ambao wamekuwa wakiondokewa na ndugu zao kila itwapo leo kwa sababu ya uongozi mbovu wa Dr. Mathayo. Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, ujumbe huu ukipuuzwa na usipofanyiwa kazi kwa wakati, yafuatayo yaweza kutokea. Jambo la kwanza, wanasame kusapoti upinzani si dhidi ya Chama cha Mapinduzi, lakini dhidi ya Dr. Mathayo David Mathayo. Mbili, Kupoteza wanachama kutokana na majeraha mbalimbali ya uongozi wa Dr. Mathayo kwa miaka 20. Watu wa majeraha, wana vilio, tumekebehiwa, tumedharaulika, tumetukanwa. Tatu, watu kufa kwa presha, msongo wa mawazo kutokana na dharau na kashfa, hasa kwa kashfu watu maskini. Mbunge amekuwa na kauli za kashfa kwa Watanzania, kwa Wanasame. Amekuwa akiandika magari yake maneno heri shetani usiyemjua kuliko malaika, heri shetani usiyemjua kuliko malaika unayemjua. Ndio maneno ambayo amekuwa akiandika. Ameandika heri, kwa nini uondoe pazia alafu uweke shuka? Hawa ni maneno ambayo amekejeli jimbo la Same na watu ni mashahidi. B, kuendelea kudhalilisha watu maskini kwa kuwaita majina mabaya kama mboru, yaani ndizi. Amewaita watu wa Same kwamba nyie ni ndizi zangu, nikitaka muda wote nachukua na kula. Jambo lingine ambazo linaweza katokea kama ushauri huu utapuuzwa ni kura za wanasame kuzidi kupoteza thamani kutokana na mienendo ya rushwa katika chaguzi zetu. Tuna video tunazo, tuna ushahidi tunao kwamba katika chaguzi zake anafanya mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, anatengeneza mfumo wa kiutawala wenye mrengo wake, kuanzia mwenyekiti wa chama hadi matawini, ametengeneza watu wa mrengo wake. Wilaya nzima ni kama ameweka mfukoni. Tunaweza kumsemea tu, tunaweza tukamsemea tu katibu wa chama wilaya kwa sababu yeye ni mgeni, lakini kundi kubwa amelitengeneza yeye. Kwa hiyo inawezekana kura ya Same ikawa imepoteza thamani kwa sehemu kubwa. Lakini jambo la mwisho kabisa la kusikitisha mno ni kwamba amesema kabisa, amezungumza kwamba yeye ametoa shilingi 50,000 50,000 kwa wajumbe, na mbaya kabisa ile shilingi 50,000 maana yake amekula amini. Kwa hiyo watu wanaishi kwenye frustration kubwa kwa sababu wamekula amini kwamba msiponichagua, msiponipigia kura, hiyo hela niliyowapa itawaua. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa kama hiyo. Mwisho kabisa, najua umakini na ubora wa Chama cha Mapinduzi. Najua ushauri huu watauchukua, wataufanyia kazi. Kwa yale majina matatu watatuletea mtu ambaye tunamhitaji, si Dr. David Mathayo. Muda wake umeisha, hatuni kile ambacho tunafanya. Mwisho kabisa niseme kama hawaamini ujumbe huu, watume watu jimboni, wafanye upelelezi mtu kwa mtu, watabaini haya yote ni kweli na wayafanyie kazi. Nashukuru sana. Anayesoma sala hii kwenu kwa niaba ya Wanasame vijana ni mimi Rafaeli Mbonea Mrutu, naomba kuwakilisha.